Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji na karibu popote ambapo unapotutazama kwenye kipindi chako murwa na kipindi Bulbul, kipindi cha Hubul Halal, kipindi ambacho huzungumzia masuala ya ndoa na kutoa mafundisho vipi ndoa yako iliyopoteza furaha inaweza kuwa na furaha, lakini vipi unaweza kuzidisha mahaba katika ndoa yako kupitia kipindi cha Hubul Halal. Tulisikiliza kwa muda mrefu video vyenu, sasa Al Fatah TV Online imekuja na suluhisho. Kwa hiyo nikuombe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unatuangalia, endelea kutufuatilia. Kipindi hiki kinakuja kila siku za Jumanne na Ijumaa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Utajifunza mengi na utakumbushwa mengi kupitia kipindi cha Hubul Halal. Kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia juu ya swala la mmoja wetu anaoa, siku ya siku bibi harusi au ahli wake anakwenda kumweka kwa wazazi wake. Faida zipo na hasara zipo, lakini kipindi cha Hubul Halal kikaweza kutoa njia bora na mazingatio muhimu ambaye akiwa katika mazingira hayo anatakiwa ayazingatie na aweze kuyafanyia kazi. Lakini Hubul Halal leo tukiwa na mtaalamu hapa Somo Mtoto, basi tunakwenda kuzungumzia sasa pale bibi harusi anapoolewa akachukuliwa akaenda kuwekwa kwa wakwe zake. Subhanallah, wako wanaopatia, lakini wako ambao sasa hujifanya wao wakawa wanazungumza vidole juu, lakini wakitembea wanatembelea kwenye kucha hizi. Anataka itawale nyumba, yeye ndiye awe mfalme, malkia wa nyumba, yeye ndio anatakiwa awe kila kitu, aimiliki nyumba. Sasa tunakwenda upande huo, na bila shaka haya ni maoni ambayo mmekuwa mkitutumia mara kwa mara hapa kupitia Al Fatah TV Online. Karibu sana.
Asante sana.
Hili tatizo lipo?
Lipo kwa asilimia naweza tukasema 40 hivi.
Naam.
Unajua wanawake sisi tunahisi tukiolewa kwenye familia tunaweza kumiliki kila kitu. Mimi nadhani nimkumbushe tu mwanamke mwenzangu, unachokimiliki wewe ni cheti chako cha ndoa ambacho kile kina jina lako wewe na mume wako, na sio maisha ambayo umeyakuta pale.
Naam.
Kilichokuwepo kwenye ile nyumba kina wenyewe. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuishi kwa mujibu wa taratibu zao zilivyo. Sio wewe umefika, jamani, hii seti hapo ukumbini sijapenda ikae hivi. Kochi huku unaliondoa, TV unabadilisha, jiko unabadilisha, kila kitu wewe hutaki, kila kitu hivi. Maana kama ndio umepewa hivyo vitu kwenu, basi tena zile hazifai tena, utie za kwako. Nadhani ingekuwa ni busara Unajua ukienda sehemu kama watu wanachongo hivi na wewe unaziba lako moja ili muende sawa. Kwa hiyo ni busara zaidi wewe ukasoma mazingira ya pale, ukajua nini wenyewe wanafanya, vipi wanaishi, ikisha wewe adapt mazingira uende nayo. Unajua wakati mwingine sisi wanawake tunawajua watoto wetu zaidi kuliko wababa. Yaani wababa sio sana kuwajua watoto wao, lakini wamama wanawajua zaidi. Ukiwa karibu na mkweo sana unaweza kumjua mumeo. Yeye ndo alomzaa na kumlea. Kwa anamjua akiwa na hasira, anamjua akiwa na furaha, anamjua akiwa na jambo, akiwa na stress, vyote anajua. Kwa hiyo ni rahisi kukupa hint. Ikiwa atakuwa hivi, basi jaribu kufanya kitu fulani. Si kamlea mwenyewe, anaweza kumjua, au jambo fulani linaweza likamkera. Kwa vile wewe pengine huna muda naye mrefu, unaweza kusoma kupitia mkwe wako, kuwa shoga yake. Kwa hiyo ni rahisi kukushauri. Sio kila kitu namwambia, lakini kuna vitu anaweza kukusaidia kuitengeneza ndoa yako. Sijui kama umenielewa. Na sio kujifanya mjuaji wa kujifanya wewe umemaliza masomo, umefundishwa kila kitu, ukifika pale unataka ukaitawale nyumba. Hell no. Jaribu kuishi kwa mujibu wao wenyewe wanavyoishi. Na hii itasaidia kupunguza changamoto. Kwa sababu mama mkwe unaweza ukabahatika akawa mkwe mkweo, anakupenda, anakuthamini. Maana wakati mwingine mzazi anakuwa anapitiliza ule uzazi, anakufanya wewe ni mmoja kati ya watoto wake, anakupenda. Mimi nilibahatika, niliambiwa ni mtoto wa 6 kwenye hiyo familia. Yaani walivyokuwa wananipenda mpaka yule bwana akaona wewe unapendwa zaidi ya mimi kwenye hii familia na ndo kwetu. Kwa hiyo ukipata wako wa aina hii, maana hata kumkera wewe mwenyewe unaanza kujisikia tabu. Kwa hiyo nadhani tuangalie tuna aina gani ya watu. Waliokuwa korofi tuwaombee dua. Lakini hawa ambao wanatupenda basi sisi wenyewe tujitahidi. Maanake sio wanawake, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Tukiamua jambo tunalifanya kwa ustadi, na tukilikataa jambo tunalikataa mazima. Na saa nyingine inaweza ikawa labda mume anamwambia mkewe tu, ukitaka kutoka haina haja unipigie simu, mwage tu mama.
Kwani mama ndio aliyenioa?
Imagine. Kwa hiyo hapo anaanza sasa, kwa nini ndo kanioa mimi? Mimi nataka nikuage wewe na ruhusa utanipa wewe. Haina neno, basi ukitaka kwenda sehemu basi nenda na wifi yako. Kwani tumezaliwa wote? Kama wewe huwezi kunipeleka nitaenda mwenyewe. Na wakati mwingine inaweza visa tu. Pengine mume ana usafiri, wewe una safari zako, ushazipangilia, mimi labda Jumapili sitoki. Pengine hiyo Jumapili gari pengine nataka kutumia wifi yako, unazua safari tena na wewe. Kisa nini? Gari ya mume wako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vidogo vidogo wewe unataka uvifanye viwe vikubwa, unajimilikisha kila kitu. Wakati mwingine hebu kuwa na vyako alafu uone uchungu wa mtu kukupangia matumizi. Kwa sababu ikiwa cha mtu unahisi ni chako na mamlaka nayo na vipi huelewi kitu, hebu jaribu kuwa na chako alafu mtu akupangie cha kufanya uone ule uchungu unavyokuwa. Nadhani tujifunze kwenye hilo wanawake.
Naam. Mara nyingi somo mtoto tumekuwa tukiona mwanamke ama anaingia kwenye familia, ameolewa, anaingia kwenye familia, familia inampokea vizuri, hasa mama mkwe anampokea vizuri, kila cha mama mkwe anampa yule, anampa mapenzi, maana yake yani mpaka unasikia watu sijui ni hasad sijui ni nini, mara hii kapata mkwe bi fulani, kapata mkwe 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 wa ukwe, ushafahamu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini baada ya muda yanakatika yote,
Unajua kwa nini?
wala
Yule mama anachoka. Anavyotegemea huyu ni mtoto wangu, nimeshamkaribisha, namuonesha mapenzi, na yeye anahitaji kupewa mapenzi. Kuna watu wana ndoa za muda mrefu, hakumbuki lini kampelekea hata mkwewe doti ya kanga, hakumbuki hata lini kamnunulia mkwewe dira. Sikukuu zinapita, masiku zinakwenda na marudi. Maanake yeye anafanya kila kitu kwake na watoto wake, anamsahau mkwewe, na wanakaa humo humo. Yaani sijui ina nini. Maana wewe unanunua kitu unampa mkwe wako, anategemea labda na yeye mkwe wangu atanikumbuka siku moja, ataniletea chochote. Wamama wanafurahi tukiwapelekea vitu. Achana na hao, ukiwapelekea vitu wanagawa.
Tunazungumza na huyu mama ambaye yeye anamthamini mkwe wake.
Somo labda hapo kidogo. Mimi binafsi mtu wa pirika, niko busy, nimesafiri, lakini wallahi alazim mamangu ameshanisabilia, yani anajua shughuli zangu, lakini hakuna kitu ambacho nachokipenda kwa mke kama kusikia kenda kwa mamangu mzazi.
Ni wanaume wengi wanafurahi.
Nafurahi sana. Sasa akimpelekea kitu, hata kwenda kumuona tu, basi najisikia moyo wangu umekuwa na amani, umekuwa na furaha kweli kweli.
Lakini sisi wengine sisi tunajisahau sana. Tunajifanya tuko busy na makazi, tunajifanya tuko busy na mapirika. Basi wewe tangu umeolewa inakutokezea japo hata siku moja kupitia kwenye akili yako, nikawaone wale wakwe zangu, niwabebee chochote, niwapelekee. Hakuna kitu kinadumu kama zawadi ambayo mtu akiangalia kaniletea mkwe wangu, anaithamini, anaitunza, anaipenda. Kama yeye ambavyo anakufikiria kuwa hichi nimemwekea yeye, basi na wewe fikirie, mpelekee. Nadhani ndio inatengeneza mapenzi hivyo. Siku moja moja utamkumbuka shemeji, siku moja moja utamkumbuka wifi, lakini mama, mama zaidi.
Naam.
Unajua moyo wa mwanamme upo kwa mama yake mzazi. Moyo wa mwanamme upo kwa mama yake mzazi.
Naam.
Yaani wewe ukitaka kucheza na akili yake, cheza na mama yake kabisa, muoneshe kwamba mimi na deserve kuwa mtoto wako
Naam. Na lazima iwe hivyo kwa sababu tumeambiwa aljannatu tahta aqdami umahati, pepo zetu ziko chini ya miguu ya mama zetu.
kabisa.
Kwa hiyo mke wangu anapokuwa karibu na mama yangu, anamsikiliza shida zake, maanake ananisaidia mimi kuitengeneza pepo yangu.
Kabisa.
Kwa nini simpende mwanamke kama huyo?
Ndo hayo. Sisi wanawake, mume kwanza kisha mzazi, lakini mwanamme mama kwanza kisha ndo wewe.
Naam.
Unajiweka kwenye level ya mama yake vipi? Hebu kaa pale pale alipokuweka wewe, deal na mama yake tu.
Na haya mambo napata picha yanavurugika miongoni mwa sababu Saidina Omar anasema alimu nisaukum kaifa yakunu sakani, wafundisheni watoto wa kike.
Ndio.
Ndio kazi ambayo tunaifanya hapa kwenye Hubul Halal. Vipi wafunzeni watoto wa kike, vipi watakuwa watamu, vipi manake watakuwa na utulivu kwenye maisha.
Kabisa, kabisa.
Mke anakupa utulivu nyumbani, lakini hana maelewano na wazee wako, hana maeleo na familia yako.
Ni ngumu.
Sasa wakati mwingine ni ule ushindani, na wakati mwingine ni ile kujikweza sana. Mabinti wengi au wanawake wengi hawapendi kujishusha kwa wakwe zao.
Ndio.
Anataka level ya mkwe wake naye awe vile vile. Anaona huyu mume ili ni hisi ananipenda kama anavyompenda mama yake, na mimi nifikie hapo. Haiwezekani abadan. Labda uniroge, lakini haiwezekani.
Tayari tuna fikra kuwa wakwe ni wakorofi. Kwa hiyo hata wale wazuri huwa hawaonekani. Ndio maana narudi kwenye pointi yangu. Unapoolewa kwenye familia, angalia ile familia ikoje kabla ya kujaji vitu. Usiolewe kwenye familia wale wale hivi wale wale, no, ishi nao utajua wakoje. Na hao wakwe wakiishi na wewe ndio watajua ukoje. Kama aliambiwa umeenda kuwa familia ile, yule muhuni, yule hivi, yule hivi, wakishakukaa na wewe watakujua. Mashallah, ila ana mdomo, hakuna alokuwa hana ila. Lakini unaangalia ana mazuri mengi au mabaya mengi. Kwa hiyo wewe utaishi kwenye yale mazuri, mabaya unamwachia mwenyewe, kama ambavyo yeye anaishi na wewe kwa mazuri yako, mabaya anakuachia mwenyewe. Kwa hiyo sisi wa ambao tunaolewa tusijikweze, tusijifanye sisi ndo mama za house, tunataka tutawale kila kitu. Wewe unachotakiwa kufocus na mume wako, familia yake, jaribu wamekushirikisha kwenye mambo yao, shiriki. Hawajakushirikisha kwenye mambo yao, jiengue. Moja katika ya adabu ni kuto kuuliza yasiyo kuhusu.
Kuna mshairi mmoja anasema almalu silah liman arada kital, pesa ni silaha kwa anayetaka kupigana vita. Na baadhi ya wanawake huwa wanatumia fursa hii, labda wameolewa wengi kwenye familia, lakini yeye mume wake anazo anazo, na yeye anapata mshiko mshiko, basi nataka kuwaendesha wote, kisiamuliwe kitu kwenye kikao bila yeye, kusifanyike jambo kwenye familia ile ila yeye. Sasa huu nao ni mtihani mwingine.
Na ni mtihani mkubwa. Na ni mtihani mkubwa. Kama kuna siku niliwahi kuzungumza kuwa ukiolewa na firstborn au ukiolewa na mtu ambaye anategemewa kwenye familia, ujiandae na lolote. Ndio haya sasa tunayozungumza.
Mtu ambaye yeye ni yuko financial stable, shida zote maanake familia inamtizama yeye. Watu wengi wanakutizama na wewe, wanahisi yule mume mkono wake ukiwa wazi kwa sababu wewe umeruhusu hilo, na ukiwa umejikunja ni wewe umeruhusu hilo. Yaani wao wana ile image ya kuwa huyu anachofanya ni kwa sababu ya mke wake. Yaani imekuwa sasa hakuna mwanamume ambaye anaweza kujisimamia mwenyewe. Kila kitu kwa sababu ya mke wake, kila kitu mkewe anafanya hivi, mkewe hivi. Yaani imekuwa hamna ule msimamo wa mwanamume kusema mimi nafanya hichi kwa nguvu zangu, au yani hakuna alonishauri ama hakuna ambaye namshirikisha kwenye hili. Yote kwa sababu kuna wanaume hawajajua bado nafasi ya mama ni ipi, nafasi ya mke ni ipi.
Na kuna wazee pia wajajua nafasi ya mke ni ipi na nafasi ya mama ni ipi.
Kabisa. Kabisa.
Anavaa kofia zote.
Kabisa. Nadhani kwenye vipindi wakiwa wanafuatilia watajua nafasi zao vipi na vipi waishi nazo.
Bila shaka. Maana kuna watu, kuna wanawake wengine kwa kweli, poleni sana, wanapitia magumu.
Kabisa.
Yaani mwanamume anataka mkewe akiomba matumizi akachukue kwa mama yake.
Kabisa.
Sasa fikiria sasa, mtu anataka kwenda kununua udi, anataka kwenda kununua zile kachumbare kachumbare zile, mtihani.
Inabidi mpaka akaombe kule. Alafu wakati mwingine mi nadhani wamama wangeacha kuingilia ndoa za watoto wao kwenye mambo mengi. Maana tunaweza tukasema kwenye mambo, wangeacha kwenye mambo mengi mengi karibu ya yote. Yaani wangewaacha tu wenyewe. Mke anashindwa kufanya maamuzi ya familia yake ambayo kaitengeneza na mumewe kwa sababu ya mama mkwe. Haiwezekani iwe hivyo. Kwa nini iwe hivyo? Fanya hivi. Kwa hiyo yeye amekuwa ndo mume sasa, na mume anakuwa yuko chini. Hawezi kufanya maamuzi na familia yake. Maanake mke wangu mimi nakuamrisha tufanye hivi hivi, mamake utamchukua vipi? Mwache, mwache. Mmehama mmeenda wapi? Yaani mama anakuwa na mamlaka zaidi ya yule mume, maanake inakuwa ameoa jina boshen, hawezi kufanya maamuzi, kila kitu anaingilia mama yake mzazi. Shida wanayopata ni wanawake sasa.
Na wako kina mama wengine pia watoto wao wamejaliwa kuwa na pesa na rasilimali. Kwa hiyo mama anataka aweke serikali yake pale. Hajaingia mwanamke, akiingia tayari ana dhana sasa ile bajeti ambayo tulikuwa tunaipata tutaikosa, tumdhibiti huyu.
Tumdhibiti tena kwa asilimia zote. Niliwahi kupata mkasa mmoja, kuna kijana alioa mke wake kakaa naye karibu 14 years. Amepata watoto, ikatokea amesafiri, amekwenda nje kikazi. Mawasiliano siku hizi yapo kiganjani.
Naam.
Mimi nadhani ukitaka kuomba ruhusa ni swala la simu tu.
Naam.
Mume wangu na safari 1 2 3, anakuruhusu. Lakini eti mume anamwambia mkewe aombe ruhusa kwa shemegi yake. Yaani akitaka kutoka amuombe ruhusa shemegi yake. Kuna vitu jamani vinaumiza. Kwani wewe una tatizo gani huwezi nikikuomba ruhusa ukanipa mpaka mimi nimpigie simu shemegi? Shemegi ambaye yeye mwenyewe ana mke wake na ana familia yake huko. Shemegi ambaye nimemlea mwenyewe tukamfanyia na harusi hapa. Nikamuombe ruhusa ya mimi kutoka kwenda sehemu. It doesn't make sense.
Nahisi kuna haja vipindi vinavyokuja tuzungumzie pia kwa kina, tukiwa na mtaalamu wa sheria hapa, tuzungumzie aina ya ndoa hizi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa kweli zinaumiza na kwa kweli ni mtihani mkubwa sana.
Kabisa. Na ni mada pana, lakini kwa utangulizi nadhani watakuwa wamejifunza vitu vya kurekebisha, inshallah warekebishe.
Bila shaka. Asante, nakushukuru sana. Basi jambo kubwa tufanye uadilifu. Wazazi fanyeni uadilifu, na sisi watoto tufanye uadilifu zaidi kwa wazazi, kwa sababu wakati mwingine unakuta nyumba imetulia, akitoka mama akienda kwa mtoto wake mambo yanaharibika. Kwa kila mmoja anatakia, kwa hiyo kila mmoja anatakiwa asimame upande wake na kila mmoja ajue nafasi yake. Lakini pamoja na yote tujue ya kwamba wazee wetu ni muhimu sana. Mwanamke, fanya jitihada kwa wakwe zako, utamfurahisha mumeo, na naamini pia mume wako pia atafanya juhudi za kuwathamini wazazi wako na kuwasaidia wazazi wako pale tu ambapo wewe utapokubali kuwa wazazi wa mume wako ni wazazi wako, ukawaheshimu, ukawa nao karibu, lakini ukawa unajipendekeza. Siku zote mapenzi hayaji bure, mapenzi yanakuja kwa kujipendekeza, swala ambalo vijana wengi hatuna muda wala hatujifunzi hayo. Tunataka kuona mambo yaende tu bila sisi kupita njia walizopita waliofaulu. Ili ufaulu, Basi mpende mume wako, wapende watu wake, hata yule paka wa mkweo unatakiwa mpende. Usikose.
Hakuna haki bila wajibu.
Naam, hakuna haki bila ya wajibu. Usikose kuwa nasi katika sehemu nyingine ya vipindi vyetu vya Hubul Halal. Mimi ni Rashid Salim Hamed, nilikuwa niko naye Atia Ali Somo Mtoto, na tarajia tumejifunza mengi, na hii pia ni fursa, tangaza biashara yako ya halali hapa ili uone faida maradufu na maradufu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.